Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Okay, bwana, tumeshuhudia wasanii maarufu, wasanii mbalimbali wa muziki wa Bongo Flava hapa Tanzania wamekuwa katika mahusiano ya wanawake wengi, huku wengi wakiwa ni katika kujinufaisha kifedha, lakini wengi wakitumia mahusiano hayo kama drama ama tension ama tunaweza kusema kiki katika kuhakikisha wanaupush mziki wao uweze kufika pale wao wanapotaka. Lakini tumeshuhudia wasanii mbalimbali wakitumia njia mbalimbali katika kuendesha mahusiano yao, huku wengine wengi wakiweka hadharani mahusiano yao, kila mahusiano wanayopitia na drama wanazozifanya wakiziweka hadharani. Kwa msanii Harmonize yeye imeweza kuwa tofauti kabisa na tukiweza kuangalia mlolongo wake kuanzia mahusiano yake ya kwanza na mpaka sasa ambayo ni mahusiano aliyopo kwa sasa. Harmonize yeye amekuwa wa tofauti ama ameweza kuwa kitofauti na wasanii wengine wa hapa Bongo. Msanii Harmonize tunakumbuka kwamba mahusiano yake ya kwanza baada ya kuwa mtu maarufu akiwa katika record label ya WCB chini ya msanii Diamond Platnumz yaliweza kuanza na msanii wa Bongo Movie mwanadada mrembo kweli kweli Jacqueline Wolper, ambapo mahusiano haya yaliweza kumpa push ama yaliweza kumboost msanii Harmonize katika mziki, lakini pia tuliweza kushuhudia maisha yao yalivyokuwa yakienda huku akishare nasi baadhi ya maeneo ya starehe ambayo walikuwa wakienjoy, lakini pia baadhi ya video za mwana muziki Harmonize tuliweza kumshuhudia mwanadada Jacqueline Wolper alikuwa akitokea katika kumsupport msanii Harmonize ili aweze kufanya kitu kizuri, lakini pia aweze kudevelop katika issue yake nzima ama kazi yake nzima ya muziki. Lakini cha ajabu mahusiano haya bwana yaliweza kuvunjika, na chanzo cha kuvunjika kwa mahusiano haya ya msanii Harmonize pamoja na Jacqueline Wolper ni inatajwa kuwa ni fedha ama cheating ya kifedha, ambapo Jacqueline Wolper alikuwa akimchiti msanii Harmonize na watu wenye pesa ama tunaweza kusema masponsa, ambapo kipindi hicho msanii Harmonize hakuwa bado vizuri kifedha ama hakuwa na mafanikio makubwa katika fedha ukilinganisha na sasa, ambapo ndo issue iliweza kupelekea kuvunjika kwa mahusiano yake na Jacqueline Wolper. Bwana, baada ya kuvunjika mahusiano hayo msanii Harmonize aliweza kupata bahati ama tunaweza kusema aliweza kuokota dodo chini ya mpapai, ambapo aliweza kumpata mwanadada kutokea nchini Italia, mwanadada Sara, ambapo wawili hao walifanikiwa pia kufunga kabisa hadi pingu za maisha ama tunaweza kusema waliweza kufanikiwa kufunga ndoa. Penzi lao lilikuwa zuri kweli kweli na alikuwa na drama nyingi, lakini issue nzima ama jambo lililopendezesha mahusiano haya ni pesa, ambapo inatajwa kuwa mwanadada Sara kiuwezo wa fedha katika familia yake wako vizuri, jambo ambalo liliweza kusababisha kunogesha mahusiano ya wawili hawa. Lakini kwa hapa msanii Harmonize ndo alikuwa na drama nyingi za kumchiti mwanadada Sara. Inatajwa kuwa msanii Harmonize aliweza kuwa akimchiti mwanadada Sara kupitia video queen ambao alikuwa akifanya nao kazi ama akishuti nao video mbalimbali katika issue za muziki wake. Mwanadada Sara aliweza kuvumilia mambo haya, lakini pia tuliweza kushuhudia siku moja ambapo Sara aliweza kuweka public fumanizi la Harmonize, na ndio ikawa chanzo cha kuachana na msanii Harmonize. Bwana, baada ya mwanadada Sara kuwa ameachana na msanii Harmonize, Harmonize akaweza kupata tena bahati nyingine ya mtende, na hii ni baada ya kuangukia katika penzi zito na msanii wa Bongo Movie tena hapa tunarudi Tanzania, ambapo aliweza kupata bahati ya kuwa kimahusiano na mwanadada Kajala, mwanadada Kajala ambaye penzi lake tuliweza kuliona na drama tumeweza kuziona, maisha yao ambayo wameweza kuyaishi tumeweza kuyaona, ambapo hapo katikati Wawili hao waliweza kuhitilafiana na Harmonize akawa anaomba msamaha sana kiasi kwamba akatumia hadi nguvu nyingine ya fedha katika kuomba msamaha. Tukashuhudia msanii Harmonize akinunua magari aina ya Range Rover mawili, magari ya kifahari. Yote ni katika kuomba msamaha kwa mwanadada Kajala. Lakini Mungu si Asumani, mwanadada Kajala akaweza kumsamehe Harmonize na akarudi nyumbani. Bwana, raundi hii hatukuweza kuangalia kabisa penzi hilo alikuweza kudumu kabisa, ambapo Kajala na Harmonize wakawa wameachana tena. Baada ya kuachana kwa Kajala na Harmonize, Harmonize akaweza kupata tena bahati ya mtende tena tunaweza kusema, na hii ni baada ya yeye kumpata tena mzungu mwanadada Brianna. Lakini mahusiano haya yanatajwa kuwa kwamba yaliweza kuwa kimkataba zaidi, na mahusiano haya yaliweza kudumu kwa muda mfupi takriban kama miezi 6 hivi, ambapo msanii Harmonize aliweza kuachana na mwanadada Brianna, na Brianna mwenyewe aliweza kuthibitisha kwamba ni mahusiano ambayo yalikuwa ni kibiashara zaidi, lakini mambo yote ya kimahusiano yalikuwa yakiendelea ijapokuwa ilikuwa ni biashara. Na tuliweza kumshuhudia Harmonize akienjoy naye sehemu mbalimbali, drama za hapa na pale, lakini katika kazi zake za kimuziki pia mwanadada alionyesha katika kumsupport kidogo na kumpush katika kazi yake ya kimuziki. Bwana, baada ya kuachana tena na Brianna, Harmonize akasema usinitanie, akaamua kurudi tena kwa mwanadada Kajala, ambapo penzi lao halikudumu zaidi hata ya miezi 3. Na miongoni mwa chanzo cha kuvunjika tena kwa penzi la Harmonize na Kajala yatajwa kuwa video queen, ama tunaweza kumuita mwanadada ambaye aliweza kutokea katika video ya nyimbo ya Ameloa anayefahamika kwa jina la Sophie, ambapo ndio chanzo ama anatajwa kuwa chanzo cha kuvunjika kwa mahusiano ya Harmonize na Kajala. Na mahusiano haya nayo bwana hayajaweza kudumu kwa muda sana, na ameweza kudumu ndani ya muda wa miezi 2 hivi, ijapokuwa Harmonize yeye anataja kufaidi sana na ameweza kujiproud sana kwamba japo ni miezi michache, lakini ni mwanadada ambaye ameweza kuenjoy penzi lake na mahusiano yao yalikuwa mazuri. Na baada bwana ya kuachana kwa bwana Harmonize na mwanadada Sophie, Harmonize akasema bwana yeye Miss Poi, bwana mwanaume hautakiwi kupoa. Ndipo msanii Harmonize akaamua kujirusha ama kuenjoy na mwanadada mwanamuziki mwenzake mwanadada Fedha Kesi, ambapo penzi hili bwana limeweza kuwa drama na liweza kuwa trending, limeweza kutrend kwa kasi, huku pia penzi hili likinogeshwa na wimbo ambao wameweza kufanya pamoja, na mwanzo ilitajwa kuwa kwamba ni trending ama ni kiki katika kuboost kazi ambayo wanaenda kuifanya mwanadada Feza Kessy pamoja na Harmonize, ambapo Harmonize yeye mwenyewe aliweza kukanusha issue hizo kwamba penzi lilikuwa ni kweli na sio kiki, na ametokea kumpenda Feza Kessy kweli na hawako katika drama wala hawatuigizii penzi hilo. Vivyo hivyo mwanadada Feza Kessy aliweza kuthibitisha kwamba yeye na Harmonize ni wapenzi na hawafanyi kiki. Lakini tumeweza kushuhudia ukweli bwana, ama maji na mafuta yalivyoweza kutengana na tukaona Harmonize na Feza Kessy wakiachana. Sasa issue kubwa ama trending in town sasa hivi ni mahusiano ya Harmonize na mpenzi huyu ambaye yuko naye sasa. Unataka kumfahamu ni nani? Bwana, baada ya talaka ambayo imeweza kutokea upande wa pili huko katika familia ya mtu mzima Haji Sunday Manara ambaye amewahi kuwa msemaji wa Simba Sports Club na amewahi kuwa msemaji wa Yanga, huku akiendelea kutumikia kifungo chake cha miaka 2 kutojihusisha na mpira ama kazi yoyote ya kimpira hapa Tanzania. Bwana, baada ya kuvunjika kwa ndoa ya mwanadada Rushaina na Haji Manara, basi Harmonize ameweza kutake chance ama ameweza kutake opportunity katika issue hii nzima ya talaka. Basi naye akawa hajachelewesha mambo, akaamua kumvuta mwanadada Rushaina, ambapo hapo mwanzo tuliweza kuhisi labda ni drama, ambapo zilikuwa zikienea video mbalimbali zikimuonesha mwanadada Rushaina akiwa amevaa jezi huku imeandikwa Konde Boy, ambapo watu wengi hawakuamini, walihisi tu labda ni shabiki wa kawaida, lakini baada ya kuenea kwa clip ambazo zikimuonesha mwanadada Rushaynah akiwa nyumbani kwa Harmonize huku akiwa amevalia mavazi kabisa ambayo yanadhihirisha dhahiri shaili kwamba yuko kimahusiano pale nyumbani. Rasmi msanii Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuthibitisha kutoka kimahusiano na mwanadada huyo. Vivyo hivyo mwanadada Rushaynah ameweza kuthibitisha kutoka na msanii Harmonize. Hiyo ndo list fupi ama mlolongo wa penzi la mtu mzima Harmonize Konde Boy Jeshi, unaweza kumuita Bakhresa, the CEO of Konde Worldwide Music. Luka katika upande wa comment section uweze kutuachia maoni yako kuhusiana na issue hii nzima, lakini pia usisahau kusubscribe kwa kubonyeza maandishi mekundu yaliyopo chini ya video hii, kisha unabonyeza kitufe cha kengele kitakachokujia baada ya kumsubscribe ili uwe wa kwanza kuzipata update kali, trending kali zinazoendelea kutrend na kumake headline katika mitandao mbalimbali ya kijamii, mitandao kama Facebook, Twitter pamoja na Instagram. Nami sina la ziada tu zaidi ya kukushukuru na kuambia asante sana.